Yes, bana, mambo vipi? Hujambo? Na hii hapa ni JAhctive TV. Karibu tena kuendelea kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa, ikiwa ni siku nyingine tena yako mengi ya kimichezo ambayo bado yanaendelea kuzungumzwa na mengi yakiwa yanaendelea kujiri, na sisi kama JAhctive TV tuko tayari kuhakikisha kwamba tunakufikishia yale yote ambayo yanazungumzwa ya kimichezo, tunakulisha taarifa zote za kimichezo ili kukata kiu yako ya kispoti, ambapo unapaswa kufahamu taarifa nyingi na taarifa mbalimbali za kimichezo, na tuko tayari kukujuza yote haya ambayo yanaendelea kujiri na ambayo yanaendelea kuzungumzwa. Cha kufanya, endelea kuwa karibu nasi katika chaneli hii, lakini kama ndo kwanza kabisa unaiona chaneli hii ya JAhctive TV, hakikisha umegusa neno ambalo limeandikwa subscribe, ambalo litakufanya wewe ujisajili bure kabisa kuwa mwanafamilia wetu na kuwa miongoni mwa wale ambao wataendelea kupata taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani, na hususan katika kipindi hiki cha sikukuu za Christmas na mwaka mpya, tuna zawadi kabambe kwa ajili yako. Tunaendelea kukuahidi kwamba zawadi hizi zitaendelea kuhusika juu yako. Bana, kubwa na la zaidi, tuna taarifa kutoka ndani ya klabu ya Young Africans ikimuhusisha nyota wa kikosi hicho, golikipa raia wa Mali Dijgui Diarra, ambapo inatajwa sasa huenda akakosekana katika michezo kadhaa ama huenda akachukua takriban miezi miwili kukaa bench, jambo ambalo pengine likapeleka pigo kuna kikosi cha Young Africans kutokana na kwamba amekuwa ni golikipa tegemezi ndani ya kikosi hicho, akiwa ni golikipa chaguo nambari 1 chini ya makocha wote ambao wanapita katika kikosi hicho, akianza Nasruddin Nabi Mohamed akiwa anamtumia sana Dijgui Diarra, Miguel Gamondi akimtumia pia sana Dijgui Diarra, lakini hata ujio wa kocha Sead Ramovic nao pia umepelekea kuonekana kwamba Dijgui Diarra bado anaendelea kusalia kama golikipa namba 1 ama chaguo la kwanza la walimu wote ambao wanakuja katika kikosi cha Young Africans. Sasa utafahamu siku ya juzi kwenye mchezo wa kimataifa wa ligi ya mabingwa barani Afrika kati ya Young Africans dhidi ya TP Mazembe, golikipa Dijgui Diarra alipata majeraha, alionekana kuumia, lakini aliendelea kulazimisha kuendelea na mchezo, hali ambayo ilifikia wakati yeye mwenyewe akaomba mabadiliko kama mchezaji, ni kana kwamba alizidiwa, akaomba kufanyiwa sabu, jambo ambalo lilipelekea kipa nambari 2 Abubakari Khomeini Abubakari kuweza kuingia na kuchukua nafasi hiyo. Lakini hata hivyo Abubakari pia aliingia na kuweza kufanya vizuri zaidi, licha ya kwamba watu wengi wamekuwa wakimwamini Dijgui Diarra ambaye hata naye katika siku za hivi karibuni tumeshuhudia kwenye michezo mitatu ya CAF akiweza kuruhusu mabao michezo yote, akiruhusu mabao 5, ikimaanisha kwamba akifungwa magoli 2 dhidi ya Al Hilal ya Sudan, akifungwa magoli 2 dhidi ya MC Alger ya Algeria, akifungwa pia bao 1 dhidi ya TP Englebert Mazembe ya kule DR Congo. Kwa hiyo mpaka kufikia hivi sasa kwenye michezo mitatu ya kimataifa ya ligi ya mabingwa hatua makundi barani Afrika ambayo Young Africans imeshiriki, Dijgui Diarra ameruhusu mabao katika michezo yote mitatu na ni jumla ya mabao 5 ambayo amefungwa. Hata hivyo aliingia Khomeini Abubakar lakini hakuruhusu bao, jambo ambalo lilipelekea Young Africans wakisawazisha kwenye mchezo ule na kuweza kupata sare ya bao 1-1. Sasa baada ya kuomba kutolewa nje kutokana na majeraha ambayo ameyapata, daktari wa klabu ya Young Africans Moses Etutu yeye mwenyewe pia baada ya kwenda kumfanyia vipimo Dijgui Diarra amekuja na tathmini ambayo imeonyesha ukubwa wa jeraha la Dijgui Diarra ambayo alipata kwenye goti sambamba pia na nyama ya paja na mguu, maumivu ambayo ama majeraha ambayo anampelekea nyota huyu kutakiwa kukaa nje kwa takriban miezi miwili ili aweze kupata ahueni ama aweze kurejea katika hali yake ya kawaida, jambo ambalo linapeleka kilio kwa wananchi kwa sababu ya kwamba amekuwa ni goalkeeper tegemezi, na ina maana kwamba akikosekana miezi miwili maanisha kwamba ataikosa michezo yote iliyosalia ya hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hii imekuwa ni taarifa mbaya mno, ama taarifa mbaya zaidi ambayo wanayanga pengine wakakumbana nayo kutokana na kile ambacho kimekwenda kuzungumzwa na daktari wa klabu hii. Kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na daktari wa klabu ya Young Africans, Daktari Moses Etutu, inasema majeraha ambayo ameyapata Dijgui Diarra yamechangiwa na kutumika kwa kipindi kirefu. Dijgui Diarra ametajwa kama ni mchezaji ambaye ametumika kwa kipindi kirefu, na ndio maana hata sasa hivi inaonekana kama ubora wake umeshuka kwa kiasi fulani kutokana na vile ambavyo amekuwa akiruhusu mabao katika michezo kadhaa.
Kwa hiyo daktari anashauri kwamba Dijgui Diarra anahitaji muda wa kupumzika zaidi hata baada ya kupona majeraha yake. Kwa hivyo itamchukua takriban miezi miwili kuweza kurejea katika hali yake ya kawaida ama katika ubora na quality ile ambayo wananchi wameizoea akiwa kama golikipa nambari 1. Kwa hiyo kutumika kwingi ama kutumika sana kwa Dijgui Diarra kumepelekea aweze kupata majeraha haya ambayo yanaonekana majeraha makubwa kwa sababu yatahitaji muda mrefu zaidi wa kufanyiwa matibabu, lakini pia itahitaji muda mrefu zaidi wa kukaa nje ili kuweza kurecover, jambo ambalo litasababisha sasa golikipa nambari 2 wa klabu hiyo Khomeini Abubakari sambamba na Abu Twalibu Msheri kuweza kuendelea kusalia bench pengine ili kuweza kuisaidia timu hiyo. Daktari Moses Etutu amelishauri bench la ufundi la Young Africans kuto kumtumia golikipa nambari 1 kikosi hicho Dijgui Diarra kwa miezi miwili ili afanyiwe matibabu na apone kabisa, kwani kumtumia mchezaji huyo akiwa na majeraha wanaweza kumkosa kwa kipindi kirefu zaidi, na ikiwa tu atatibiwa jeraha lake na kurudi uwanjani haraka, basi itapelekea jeraha hilo kuwa chronic, na maana kwamba akipata jeraha tena itachukua kipindi kirefu mchezaji huyu kupita, ambacho si chini ya miezi 6 na kuendelea. Daktari Moses Etutu amesema Dijgui Diarra akiwa nje kwa takriban miezi miwili atakosa michezo yote mitatu ya klabu bingwa Afrika, yani CAF Champions League, mchezo wa marudiano dhidi ya TP Englebert Mazembe Januari 3, mchezo ambao Young Africans wataucheza katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, lakini mchezo wa marejeano dhidi ya Al Hilal Omdurman ya Sudan ambao utachezwa Januari 10 kule nchini Sudan. Mchezo pia dhidi ya MC Alger Januari 17 ambayo Young Africans wataucheza nyumbani dhidi ya MC Alger katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Lakini pia anaweza kukosa mchezo wa ligi kuu dhidi ya Ken Gold Januari 22 na michezo mingine pia ambayo itafuata, ambapo Dijgui Diarra akikaa nje hii leo atalazimika kurejea uwanjani mwezi Februari katikati. Kwa hiyo mwezi wa pili katikati pengine Dijgui Diarra ndo anaweza kurejea uwanjani kama viongozi wa Young Africans watalifuatiliza shauri ambalo limetolewa ama sharti ambalo limetolewa na daktari wa klabu hiyo Moses Etutu, kuendana pia na mahitaji ya mwalimu Sead Ramovic, naye pia amesema hawezi kutumia wachezaji ambao ni injury, licha ya kwamba kumekuwa kuna shinikizo kubwa la upangaji wa kikosi ambapo inatokea kutoka kwa viongozi wa timu hiyo kupendekeza pengine masta gani waweze kucheza, lakini mwisho wa siku daktari na kocha Sead Ramovic wenyewe pia wataweza kuangalia ni nani ambaye anaweza kufaa kutumika kwa wakati huu ambao Dijgui Diarra bado anaonekana na maumivu ambayo atampelekea yeye kukaa nje ya uwanja kwa takriban miezi miwili. Kwa hivyo kama ikipitishwa hii taarifa ya Dijgui Diarra kuendelea kuhudumiwa kwa takriban miezi miwili, itakuwa ni rasmi sasa Khomeini Abubakari anakwenda kusimama katika lango kama golikipa nambari 1, huku Abu Twalibu Msheri akiendelea kusalia bench, pengine kuwa chaguo la pili kwa mwalimu Sead Ramovic wakati huu ambao Dijgui Diarra atakuwa kwenye matibabu ya kina kutokana na hali ambayo ameipitia majeraha. Lakini hata hivyo kocha Sead Ramovic anaakiri kwamba wachezaji wengi wamechoka kutokana na kutumika kwa muda mrefu. Utakumbuka hata uwepo wa kocha Miguel Gamondi aliendelea kumwamini Diarra sana katika kikosi cha kwanza, kapelekea pia Diarra kutumika muda mrefu tofauti na magolikipa wengine kama Abu Twalib Msheri pia ambaye hakupata nafasi ya kucheza kabisa katika kikosi cha kocha Miguel Gamondi. Kwa hivyo pengine nini kinakwenda kutokea katika hili, tusubiri tuone. Na je, golikipa Khomeini Abubakari anaaminika kwenda kusimama katika michezo hii ya CAF, michezo yote mitatu ya hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika, ambapo Young Africans wanahitaji kushinda yote ili kujihakikishia kufuzu katika hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hili unalitazama vipi? Young Africans wataweza kutoboa ama tusubiri pengine hawatomruhusu Dijgui Diarra kukaa chini ya uangalizi wa daktari kwa kipindi chote hicho? Lakini je, leo ni nani atakwenda kuanza katika kikosi cha Young Africans? Asubiriwa tu majira ya saa 10 kamili ambapo wananchi watashuka dimbani dhidi ya klabu ya Mashujaa. Pengine lolote linaweza kutokea na kuweza kuyaona mabadiliko haya, basi tusubiri tuone. Kwako wewe, kati ya Khomeini Abubakari na Abu Twalib Msheri, ni nani anaweza kusimama kwenye milingoti mitatu ya Young Africans wakati ambao Diarra atakuwa akipatiwa matibabu? Basi maoni yako ni muhimu kabisa hapa, tutayatazama Na kuyazingatia katika taarifa zetu mbalimbali. Tuandikie hapa na sisi tuko nawe mpaka hapo baadaye. Endelea kuwa nasi. Hii ni JAhctive TV. Endelea kutufuatilia kwa sababu sisi ndio ambao tumekuchagua na tutakuhudumia.